2025, bajeti ya ziada ya mwaka 2025 ya kaunti ya Taita Taveta imekataliwa na mdhibiti wa bajeti kwa kukosa sahihi ya katibu wa bunge la kaunti hiyo pamoja na kutotimiza vigezo vinavyostahili. Hali hii imefanya baadhi ya wawakilishi wadi kulalamika uongozi wa bunge hilo, wakisema hatua hiyo itapelekea kaunti hiyo kuwa na upungufu wa kima cha zaidi ya shilingi milioni 200. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Naam, huenda ikawa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakakosa baadhi ya huduma muhimu kutoka serikali ya kaunti kama vile huduma za afya. Hii ni baada ya bajeti iliyowasilishwa katika mkaguzi wa fedha kuweza kukataliwa kwa kile ambacho kinasemekana ni kukosa sahihi ya katibu mkuu wa bunge la kaunti ya Taita Taveta, lakini vile vile pia kukosa kufikisha vigezo vinavyostahili. Swala hili limeweza kupelekea baadhi ya wawakilishi wadi kutoka waziwazi na kuweza kuzungumzia swala hili, na sasa tusikie kauli zao.
NSSF is 10,928,400. Kwetu Sacco is at 64,772,185.40. We don't know about the Lab Trust and the Lab Fund, which have not even brought their petition, and we suspect that amount is more than 800 million. Now, my question comes in that when this matter came up, sometimes in February, March this year, it is unfortunate that the Deputy Speaker of the County Assembly, Honorable Anselm Mwadime, member for Mwanda Mghange, was very vigorous in trying to call for a mediation between the county staff, between the health workers' county staff and the government. Already this is a crime because the exchequer releases money. Every month, Taita Taveta County receives money from the exchequer. Those monies are being deducted, but we don't know who takes that money.
Leo vile tuko hapa, we are going to miss zile projects ambazo tulikuwa tumeweka ndani ya supplementary budget, na we want to hear from the leadership ama from whoever is concerned na, nani ambaye alifanya supplementary surudi, kwa sababu according to the waziri in charge finance, he made it very clear from the report from the COB that there are some things that were supposed to be done before the supplementary is passed. Number one, how come the supplementary is missing one very critical document, and that is the signature from the clerk of the county assembly? We have to question that because that is one of the main reasons ambapo supplementary irudi. We are in June already now, when fears ama wananchi are going to miss out on the budgets that ambao walikuwa wanajiwekea, so that hakuna kitu kitafanyika.
Sisi kwa uchache wetu tumesema ya kwamba liwe liwalo, wacha yawe yatakayokuwa, lakini wacha tuwe watetezi wa Taita Taveta. Leo hii wafanyakazi wa County Assembly wengi wana pending bill zao nyingi sana, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, na voted zimeisha. Wengi hawana habari, wengi wanangojea kuna pesa zinakuja. Hakuna pesa jamani, wapendwa ma MCAs ambao mnafuata uongozi, na waambia hivi, hakuna pesa. Voted ya County Assembly imemalizwa na wanaume wachache. Nikisema hivyo, hebu niambie, Mheshimiwa Naibu wa Spika ametoka India na ameenda India zaidi ya mara mbili, pakitengana miezi miwili mitatu, India anaenda kufanya nini?
So swali ambalo nauliza la msingi kabisa, gavana anatakaniwa atoke kindakindaki aweze kutuelezea kwamba milioni 200 ambao ni za mwananchi wa chini, mwananchi hohehahe, hiyo pesa inaenda kutumika wapi? Na jambo la kutamawisha akituambia kwamba pesa ya serikali ya kaunti haitoshi, ili hali tunaenda kuhatarisha kupoteza milioni 200. Na wakati huu tunapoongelea haya maswala, serikali yetu ya kaunti sasa hivi tuko katika mahospitali yetu hatuna madawa ya kutosha. Kama hatuna madawa ya kutosha na tunaweza kupoteza milioni 200 katika hospitali zetu, je, hii pesa inaenda wapi? Pale katika leadership yetu lazima watoke wazi watuambie ni kwa nini hii bajeti haijakuwa uploaded.
Ndio semi za baadhi tu ya wawakilishi wadi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta hivi sasa wakinyoshea kidole cha lawama kwa uongozi wa bunge la kaunti hii ya Taita Taveta, vile vile wakimtaka gavana Andrew Mwadime aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti hii wanapata huduma na miradi kama ilivyotakikana. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo ambayo